Kama serikali imefikia sasa swala kuja na bima ya afya kwa wote. Kila Mtanzania sasa awe na uwezo wa kupata matibabu kupitia utaratibu wa bima ya afya. Na ndio maana serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais alishalizungumza wazi mwanzoni kabisa, akizungumza na mheshimiwa mawaziri, alisema kipaumbele chake cha kimojawapo ni swala la bima ya afya kwa wote. Sisi kama mfuko tumeshafanya kazi hii miaka 20, tunatumika sasa kuielezea serikali fursa na changamoto na nini kifanyike ili hilo lifanikiwe. Kwa hiyo serikali sasa inaangalia kuja na utaratibu mzuri zaidi. Sasa niweza kupitia iwe ni sheria, hiyo ni swala la kisheria, kila mtu awe na bima ya afya, au ifungamanishwe iwe ni hiari, yote bado yanazungumzwa ndani ya serikali, lakini mwelekeo sasa kila Mtanzania awe kwenye mfumo wa bima ya afya. Faida yake ni nini katika hilo? Wingi wetu ndio nguvu yetu. Tunaona habari za kikoba, mkishakuwa wengi mna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Kama nchi wengi tukiingia, basi mfumo wetu wa afya utaimarika zaidi. Sasa hivi kama mfuko tunahudumia wanachama takriban milioni 4,500,000. Lakini utaona uendeshaji wa vituo vya afya nchini kwa zaidi ya 70% unategemeana na mapato tunayolipa sisi hivyo vituo. Na hapo tunazungumzia milioni 4,500,000 ambao ni 8% ya Watanzania. Sasa ukijiuliza tukiingia 50%, tukiingia 70, tukiingia 100, je, uwezo wetu sisi kama nchi utakuwa mkubwa kiasi gani? Uwezo wa mfuko kuwa na huduma bora utakuwa ni mkubwa kiasi gani? Na sasa wananchi watakuwa na uwezo wa kupata huduma zilizo bora na kushiriki katika ujenzi wa nchi yao. Na wakati huo serikali sasa itakuwa na jukumu la kutekeleza mambo mengine, sababu hili mfumo utakuwa unajiendesha. Kwa hiyo ndio ndoto ya serikali, na sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tumejipanga. Tumewekeza kwenye mifumo ya TEHAMA, tumewekeza kwa watumishi wetu kutumia weledi, lakini zaidi kuangalia matakwa ya wananchi wanataka nini, bila kusahau maendeleo ya sayansi na teknolojia katika sehemu ya afya ambayo kila leo yanaibuka, kila leo vipimo vipya vinakuja, magonjwa mapya yanaibuka, na sisi kama mfuko tukimbia haraka ili tuweze kuridhisha wanachama wengi au wananchi wengi waweze kujiunga.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.